Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na
Kama nilivyowaambia wapenzi wa watazamaji wa Haswa TV, wale ambao viongozi wa timu waliokuwa tayari wameshakabidhiwa jezi zao, tunazungumza nao hapa, na pembeni yangu nipo na kocha wa Utende FC. Habari yako?
Salama.
Labda ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Omar Juma, kocha wa Utende FC.
Kocha wa Utende FC, utuambie umepokeaje hii hali baada ya kupokea jezi na maandalizi yako?
Kwa kweli mimi nimefurahi kwanza kwa ajili ya maandalizi mazuri na nimejipanga kwa ajili ya mashindano na pia kuwafurahisha sana washabiki wangu na washabiki waje waone Utende FC namna inavyofanya.
Asante kwa hilo, na utuambie labda katika maandalizi yako lengo lako kubwa hasa ni lipi kwa upande wa timu yako ya Utende FC?
Kwanza mimi kama kocha kwanza napenda mpira, lakini nimeanzisha na nimependa kuwa kocha kwa sababu kuimarisha vipaji vya vijana. Na hapa nadhani kila mmoja kwa siku ya Jumatano atashuhudia vipaji vya watu wangu. Kwa hiyo hakuna la zaidi bali watashuhudia hiyo Jumatano na namna nilivyojipanga.
Asante. Tash Oil wameanzisha hii ligi, labda nini unawaambia na wadau wengine, kwa sababu tunaamini wadau wapo, unawaambia nini nao?
Mimi nasema labda wazidi kujitokeza ili kuzidi kupandisha hali ya kimafia kimchezo wa mpira.
Asante. Huyo ni kocha wa timu ya Utende FC na yeye akiongea maneno yake. Kwa hiyo acha tutafute mwingine tuone hali ilikuwaje. Asante. Baada ya kuzungumza na makocha ambao tayari wameshakabidhiwa jezi, si unajua tupo katika michezo na hii ni ligi ya Tash Oil Cup. Tupo na mwenye michezo yake wilaya ya Mafia, ni afisa michezo wilaya ya Mafia. Siku hizi namuona amekuwa kibonge, zamani nilimzoea alikuwa kama mimi tu tunafanana, lakini ndio hivyo, inawezekana mwenzangu ana mambo mengi huko anapata, afya imeimarika. Kwa hiyo utuambie, ujitambulishe, halafu waambie wananchi wa wilaya ya Mafia.
Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Muisani Ngomo, ni afisa michezo wilaya ya Mafia.
Leo ni tupo katika Tash Oil Cup ambayo imeanza na wewe ni afisa michezo wilaya ya Mafia. Nini unawaambia Tash Oil kwa hili?
Sisi kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Mafia, lakini pia kwa niaba ya mkuu wa wilaya, tunapenda kumpongeza kwa sababu tunakuwa tuna uchache wa wadau kama hawa katika kuendeleza masuala kama haya ya michezo, hususan kama unavyoona leo vijana wengi badala ya kupoteza muda wao wanakuja hapa kushiriki katika michezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kizuri na tunaendelea kumuunga mkono kwa sababu ni kitu ambacho siku zote tumekuwa tukililia kupata wadau kama hawa.
Na nini unawaambia wadau wengine ambao unatamani wafike?
Of course huu ni wito kwa wadau wengine waweze kushiriki kwa sababu ni kitu kizuri na vijana wanapenda kama unavyoona. Wengi wameitika kuja kuangalia michezo kama hivyo unavyoona, na kweli watu wa Mafia wanapenda michezo na ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha vijana, I mean wadau wengine waendelee kujitokeza na kufadhili michezo kama hii.
Asante. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu afisa michezo, mtu mrefu, mtu mnene. Kwa hiyo haya, acha nikazungumze, mpira umeisha, nikazungumze na wachezaji wengine. Asante. Kocha wa Manchester United sasa hivi niko naye pembeni, na mchezo huu umemalizika kwa goli 1-1, yani tunasema draw, na wamepata pointi 1-1 katika kuanza kwa mchezo huu. Habari yako?
Safi tu.
Tumeona mchezo umepata pointi 1, mimi naamini umepoteza, ilikuwa upate pointi 3 ndio liwe jambo zuri, au kwa upande wako unasema?
Unajua ligi hii ni ngumu, sawa? Na mashindano haya ni magumu. So useme wewe unakuja kuchukua pointi na wao wamekuja kucheza mpira, ndio ulivyo. Wametufunga, tumerudisha goli, draw. Imetoka draw fresh. So neno gumu sana.
Kwa hiyo umeridhika na pointi 1?
Katika kulizika nimelizika unachokipata. Mpira ndio ulivyo, kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw. Wewe usije na matokeo moja kwa moja kusema mimi ninashinda. Mpira upo hivyo. Mpira kuna draw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Sasa sisi tumeyapata moja hapo, draw.
Asante. Nini unawaambia mashabiki wako kwa sababu bado wana imani na wewe?
Mechi inayokuja najipanga na natoa makosa niliyofanya leo ili kurekebisha. Mchezo unaokuja nitashinda.
Asante sana. Baada ya kuzungumza na Manchester, sasa hivi tunazungumza na Kingston hapa, atawawakilisha naye. Mmetoka na pointi moja, labda kwa upande wenu hali ya mchezo unaona ilikuwaje leo?
Se kwetu ilikuwa mzuri, kutokana ilikuwa mzuri tulivyojiandaa ndivyo tulivyopata matokeo.
Mlivyojiandaa ndivyo mlivyopata matokeo. Kwa hiyo mlijiandaa kupata pointi moja.
Amna, tulijiandaa ili tupate pointi 3, ila ushindani ulikuwa mzuri. Kwa hiyo tulichokipata tumeridhika nacho.
Mashabiki wako unawaambia neno gani leo, kwa sababu mpira leo ndio nyinyi mmefungua, lakini ndio hivyo?
Mpira kama mashabiki wajue kama kuna matokeo matatu tuliolipata, basi tulizike nalo.
Asante kwa hilo, shukran. Kuelekea Haswa TV, wapenzi watazamaji wa Haswa TV, leo Tash Oil Cup ndio wamefungua hii ligi. Kwa hiyo kama Haswa TV tumefika kiwanjani na tumeshuhudia mtanange uliofanyika katika kiwanja hichi na kutoka draw ya 1-1. Kwa hiyo tukutane tena kwa siku nyingine ambapo Haswa TV tutashiriki vizuri, na siku nyingine ni tarehe 23. Kesho kutakuwa hakuna mchezo, mchezo utakuwepo tarehe 23 Bayani Vice Utende. Kwa hiyo karibuni wote mje mshuhudie huo mchezo utakaokuwa ni siku ya Jumatano, na kocha wa Utende alisema tuje tuangalie vipaji. Kwa hiyo siku ya Jumatano, Shime, wananchi wa Kilindoni, Utende na wilaya yote ya Mafia, hata ukiwa nje ya wilaya ya Mafia ukiwa unataka kuja kuangalia vipaji, karibuni. Hadija Waziri, Haswa TV, sina la ziada.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa.